Na kama nilivyosema, kulikuwa na mambo kadhaa, lakini kwanza lilikuwa swala la kuweka kumbukumbu sawa, kama ambavyo nilisema generally ilikuwa ni lazima documentary hizi zifanyike kwa sababu msimu kama uliopita hauji kila wakati. Msimu wa 22-23 haukuwa mzuri kwa Yanga peke yake, ulikuwa mzuri kwa soka la nchi hii. Na kama unavyojua tumebakisha jambo moja tu ambalo ni Taifa Stars, japo kutoa draw ili tuweze kuqualify kwenda kucheza finali za AFCON mwakani Ivory Coast. Kwa hivyo una timu ambayo imeingia klabu bingwa ya Afrika imefika robo finali, una timu iliyocheza Confederation Cup mpaka finali, na una timu ya taifa inaenda kwenda kuqualify kwa mara ya tatu tu. Historia yetu haina mara nyingi ambazo timu yetu ya taifa ime qualify kucheza finali za AFCON. Kwa hivyo una msimu ambao ni lazima uwekwe kwenye kumbukumbu kwa namna hii, na kila mtu anaweza kucheza upande wake. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini pia hujawahi kuwa na msimu ambao kuna mkono wa moja kwa moja wa serikali kwenye mpira wa nchi hii. Safari hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulikuwa na goli la mama lile, na mimi nilikuwa miongoni mwa kaka Gerson akishakuja na kibegi chake na kuthibitisha, bwana mpunga ulioko leo unatosha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuwa ameguswa moja kwa moja na jambo hili na akahakikisha kwamba mkono wa serikali unaonekana. Kwa hivyo kulikuwa na michango ya watu wengi, lakini kukiwa na mchango wa raia namba moja wa nchi hii, wote mnaona kama hili jambo sasa ni serious. Na niseme kama ambavyo nimesema, Yanga wamefanya jambo zuri kutengeneza documentary, na naamini ni vitu vizuri ambavyo vinatakiwa vifanywe na klabu zote, lakini pia niwaombee kila laheri. Kama nilivyosema, msimu uliopita hauji kila mara, na mimi siamini Yanga wamemaliza, lakini hata hivyo naamini kwamba hili goma litawakia kwenye gia na mwaka huu na mambo yatakuwa mazuri kwenye msimu huu pia vile vile, kwamba kwa sababu sifa ambazo Yanga ilikuwa inapata haikuwa zinakuja kwa Yanga peke yake, zilikuwa zinakuja kwa nchi nzima, na ikiwa ni kitu cha kujivunia sana.
Cha mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho msimu ambao unakuja mtakiboresha zaidi kama serikali?
Kwanza miundombinu, unaona hela nyingi zinakwenda kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu, lakini pia tunakuwa wakali kwenye kuhakikisha kila msimamizi wa mpira wa nchi hii anafanya kazi yake ipasavyo.